Ikiwa wamezifunga baadhi ya barabara kuingia mjini humo. Hapo awali mwanahabari mwenzangu ambaye ndo aliwasili asubuhi alijaribu sana kuingia mjini, lakini ilikuwa ni vigumu kwake, lakini hatimaye ameweza kufika katikati mwa mji wa Migori na kutuletea taarifa hiyo, na itakuwa ni wenye kufuatilia. Mtazamaji, bado tuna mgeni wetu hapa studio ambaye tutakuja kuangazia swala lingine ambalo nimeweza kuliona limeweza kuchipuka kuhusiana na maandalizi haya ya marejeleo ya kura ya uchaguzi. Lakini kabla ya kwenda huko, tuelekee katika sehemu ya kaskazini mashariki mwa Kenya, hapa nikizungumzia kaunti ya Wajir pale. Je, hali ikoje katika maeneo hayo? Tunawasiliana na mwanahabari mwenzangu Faisal Abdurrahman. Labda tupe taswira halisi, kunaendelea nini ama umeshuhudia nini kuanzia nyakati za asubuhi kuhusiana na maandalizi ya marejeleo ya kura ya urais, hasa katika kufikisha stakabadhi muhimu ikiwa ni vifaa vya kupigia kura katika maeneo hayo?
Naam, shukran sana Manzu. Tunakujia moja kwa moja katika kaunti ya Wajir ambapo mida ya asubuhi tuliweza kuzuru makao makuu ya afisi ya IEBC ambapo maafisa walikuwa wanajipanga na kujitayarisha kuandaa marudio ya uchaguzi ambapo ni hapo kesho. Lakini tuliweza kutembea pia mtaani na kuona kuwa watu wanafanya tu biashara zao za kawaida na hakuna tofauti, kwani kama ilivyo ada tarehe 8 uliopita watu walikuwa wamesafiri kuelekea mashinani ili kupiga kura, lakini hivi sasa inaonekana biashara inaendelea tu kama kawaida na unaona kuwa watu ukiwauliza wengine wanasema hata hawajui kama kutakuwa na uchaguzi kesho, lakini wengi wao pia wanasema watarauka asubuhi kupiga, lakini yote macho yote yapo kwa wenyeji wa eneo hili. Kukumbusha tu Manzu, eneo hili la kaskazini mwa nchi hasa kaunti ya Wajir ilikuwa ngome ya upinzani kwa miaka zilizopita, lakini uchaguzi wa tarehe 8 uliopita kuanzia gavana, seneta, mwakilishi wa kike na wabunge kadhaa wameweza kuchaguliwa kupitia chama cha Jubilee. Niko tu na mwenzangu hapa ambao tutamuuliza tu jinsi alivyojitayarisha kesho asubuhi kurauka na kupiga kura. Karibu mwenzangu.
Naam, shukrani sana, shukrani.
Tuambie tu majina yako kamili na maandalizi yako ya kesho kama mkazi wa Wajir.
Naam, shukrani sana mwanahabari. Mimi kwa jina naitwa Hussein Hassan Omar, ni mzaliwa wa Wajir, ni mkazi wa Wajir, especially nimezaliwa Wajir West. Mimi kwa maoni yangu ya kwamba kura ya kesho si halali, hatuwezi kupiga kura ya kesho. Maanake wale wanashindana tunavyojua ni Mheshimiwa Raila na Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Kama bwana Raila amedefect ya kwamba hana imani na uchaguzi ya kesho, ambayo kwamba hasimami, hatuoni kama ni halali, si halali. Tunaweza sema si halali hiyo uchaguzi ya kwamba kuchagua mtu mmoja kwa lazima. Hiyo ni kama kuchagua mtu mmoja kwa lazima. Kwa hivyo uchaguzi haitwi hivyo. Kama ni mtu anataka kukalia, wacha bwana Uhuru tu akalie. Lakini kama Raila hajasimama, hakuna, tunasema hakuna uchaguzi. La pili lile naweza ongezea kwamba tunaona ya kwamba tume uhuru ya uchaguzi haina mamlaka ya kufanya hata uchaguzi, ya kutoa hata maoni zao.
Kwa nini unasema hivyo?
Nasema hivyo, naona kamati hao mmoja wao siku baada ya mwingine anatoroka nchi za Ulaya, mwingine anapigwa risasi ama anatishwa maisha yake. Unaona? Sasa tunaona ya kwamba hata wale wako wanakaa kwa kuogopa serikali ambayo saa hii anashika ushukani. So tunaona hakuna uhuru. Isitoshe, mahakama juzi alitoa uamuzi, lakini uamuzi yao tunaona baadaye imeingiliwa na furugu ya wanasiasa. Sasa sisi kama Wakenya tumetoka, ilikuwa tunaona tumepambasukiwa, tumetoka kwa hali ya ukoloni, na saa hii tunaona tumeanza kufungiwa manjia, tunaingia hali ya giza ya vita ya chuki. Maanake kama unanyimwa uhuru yako, kama unashindwa kutoa maoni yako, kama huwezi piga kura yako kwa uhuru, kwa kupenda kwako, tunaona hiyo ni kuingiza katika janga la giza.
Naam, Manzu, hiyo tu ni moja ya maoni ya wakazi. Wako wengi, wengine wanasema kesho watapiga kura, wengine wanasema kesho hawatapiga kura, lakini ya kukujuza tu, tutasubiri kesho kwamba tunangojea jinsi mkoko utaalika maua. Kwako studioni, Manzu.